Zoezi la uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mwaka 2019 tumeanza tarehe 13 kwa kutoa matangazo ya mipaka kwenye maeneo yote. Kazi hiyo tumeshaikamilisha, lakini pia tumeshatoa tarehe 23 maelekezo ya uchaguzi kwenye maeneo yetu yote, na tayari tumeshateua wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata, mitaa na vijiji. Na leo tunafanya zoezi la waandikishaji. Tumewateua toka tarehe 3. Sasa leo tunawapa mafunzo kwa ajili ya kwenda kuandikisha, zoezi ambalo linaenda kuanza tarehe 8 mwezi huu wa 10 mpaka tarehe 14. Waandikishaji sisi kwa manispaa ya Tabora tuna vituo 293. Yaani kwenye kata, mitaa, vitongoji. Kwa hiyo tutakuwa na vituo 293. Na waandikishaji tayari tumeshateua 293. Kwa kila kituo kimeshapata mwandikishaji na kama mnavyoona leo wameshaapishwa. Na tunatarajia mwaka huu kwa projection ya population ya manispaa Tabora tuna watu makadirio ya watu 288,000, ukiachana na ile ya sensa watu 226,999. Kwa hiyo sasa tuko sasa tunaendelea na elimu. Tumeshatoa vipeperushi kama mnavyoviona viko mtaani kote kuelimisha watu wajitokeze kuhakikisha kwamba wanajiandikisha kupiga kura. Na sifa ya kujiandikisha lazima uwe raia, sawa, uwe na umri wa miaka 18 na zaidi, uwe mwenye akili timamu, uwe mkazi wa eneo husika. Hizo ndo sifa za mpiga kura. Kwa hiyo tunaomba sana katika mwaka huu watu wajitokeze kupiga kura ili waweze kuteua viongozi wao kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu, kwa sababu serikali ndio inakoanzia. Tunaanzia serikali za mitaa, vitongoji, vijiji, kata, tarafa, wilaya, manispaa, mkoa mpaka taifa. Kwa hiyo sasa tunaanza kuunda serikali. Kwa watu lazima wahakikishe wanajitokeza kupiga kura ili kuteua viongozi wao kwa ajili ya maendeleo yao. Kwa hiyo sasa tunaanza zoezi hilo la uandikishaji tarehe 8 mwezi huu wa 10. Kwa hiyo watu wakae mkao tayari wa kupokea waandikishaji na kuwapa ushirikiano, wajitokeze kwa wakati. Vituo vyetu vitafunguliwa kuanzia saa 2 mpaka saa 12.